Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza hair treatment, hair steaming mzuri kama hiyo unavyoiona hapa. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijaendelea, hebu subscribe ili uweze kupata video mbalimbali. Twende tuelewe hair treatment ni kitu gani. Karibu sana. Hair treatment ni matibabu ya nywele yenye viungo mbalimbali vinavyotengenezwa ili kutatua matatizo mbalimbali ya nywele pamoja na muonekano wake kwa ujumla. Hiyo ndo maana ya hair treatment. Mara nyingi hair treatment ni mchanganyiko wa viungo ambavyo vinalisha na kurekebisha nywele kulingana na matatizo lengwa kama vile ukavu, uharibifu, kujisokota, kukatika, kipara na afya ya nywele au afya ya ngozi ya kichwa. Malighafi ambazo huwa zinatumika kwenye hair treatment kama vile maji ambayo huwa yanatengeneza moisture na pia mafuta yanatumika ya nazi au jojoba au parachichi kwa ajili ya kuboresha muundo na muonekano wa nywele. Humectant huwa tunatumia glycerin, pollen glucose na au tunaweza tukatumia athari dipanthenol, provitamin B5 kwa ajili ya kudumisha unyevu. Conditioning agent husaidia katika kufungua na kusawazisha ngozi ya kichwa na kufanya nywele zikue. Protini tunatumia hydrolyzed keratin, collagen, hydrolyzed protein, zote tunazitumia kwa ajili ya kujaza na kurekebisha ufubavu wa nywele. Pia kitu ambacho tunatumia kingine ni vitamin na antioxidants kama vitamini E, vitamini B, hii kwa ajili ya lishe ya nywele na kufanya nywele kuwa na afya. Pia tunatumia extract za mimea kama vile extract ya aloe vera, extract ya rosemary, extract ya lavender kwa ajili ya kutengeneza unyevu na kuzuia uharibifu. Bila kusahau pia tunatumia preservative. Preservative kwa ajili ya kutunza isiharibike. Karibu sana, tuende kwenye jinsi ya utengenezaji. Naitwa Mwalimu Saranga, karibu. Hapa naanzani, unaona hapa na upiga na mashine ili uweze kuchanganyika vizuri kabisa. Hii inaitwa stick blender, jina lingine inaitwa hand blender. Unazipata hizi kwenye maduka ya vyombo, wanauza hizi hand blender. Huwa zinaanzia 30,000 hadi 50,000, inategemea na aina ya hand blender ambayo unaihitaji. Kwa hiyo kodi zingine nakuelezea kabisa kwamba hichi kinapatikana hapa, hichi kinapatikana hapa. Ila mimea kama mvuje, mdalasini, hivi ni vitu ambavyo unavinunua hata sokoni, duka la viungo. Mvuje mimi kuna mti upo kwa jirani hapa, tunaomba, tunauchuma, tunauanika, tunausaga, tunapata unga wa mvuje mzuri tu kwa ajili ya kutumia. Rosemary kwetu hamna, ila kwenu kama upo rosemary unaweza ukachukua ukauanika, ukausaga, ukautwanga, ukapata unga ukautumia. Kwa vitu vingine vipo kwenye mazingira haya yaliyo tuzunguka. Nadhani unaiona hapa hiyo steaming yetu iko tayari kabisa, inaendelea kuwa cool down. Vitu vilivyobakia hapa vichache sana kama essential oil, preservative, hivyo ndo vitu ambavyo vimebakia kwa ajili ya kuweka. Vitamini E, hivyo ndo vitu ambavyo vimebakia kuweka. Unaweza ukaweka hata dipanthenol, haina shida yoyote. Unaweza ukaweka pia. Kwa sababu ile ni vitamini B5 mzuri sana kwa ajili ya nywele na afya ya nywele kwa ujumla. Kwa hiyo hapa mchanganyiko wetu ni kama unavyoona, hiyo ndo steaming yetu fantastic, mzuri sana kama hiyo unavyoiona hapo. Baada ya hapa kitu ambacho nakwenda kuweka, nakwenda kuweka vitamini E. Umeona, nakwenda kuweka vitamini E. Umeona vitamini E. Kishatoka vitamini E, naweza nikaweka perfume, mimi naweza nikaweka mint. Huwa sipendi harufu ya castor oil. Kwa hiyo naweza nikaweka mint au tea tree au lavender, yoyote ile ambayo unahitaji. Essential oil ukaitumia. Mimi sipendi harufu ya black castor oil au castor oil yenyewe. Kwa hiyo naizuia. Baada ya hapo kitu ambacho kimebakia hapa ni kwenda kuweka DMH kwa ajili ya kutunza isiharibike. Ukikosa DMH, jaribu kupata kitu kinaitwa Germoplus. Hii mzuri sana kwenye kutunza bidhaa za ngozi au bidhaa za nywele ili zisiharibike. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema. Bye bye.